Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanajiri sasa hivi katika nyanja ya kisiasa humu nchini. Maria Sarungi afichua madai ya njama nzito ya serikali, awatahadharisha viongozi hawa wa Chadema juu ya jambo hili zito. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele kabla nikupashe taarifa nzima. Joto la kisiasa nchini Tanzania linaendelea kupanda na kushika moto, huku mwanaharakati maarufu Maria Sarungi kupitia mtandao wake wa kijamii akipinga kile anachoeleza kuwa ni hila za serikali zinazolenga chama cha upinzani cha Chadema na mwenyekiti wake wa taifa TunduLissu. Katika taarifa yake nzito iliyosambazwa kupitia mtandao wa kijamii wa X almaarufu Twitter, uliojulikana kwa jina la Twitter zamani, Maria Sarungi alidai kuwa baada ya kushindwa kupata ushahidi wa kutosha dhidi ya TunduLissu, anadai ya kwamba serikali sasa inajaribu kuwaingiza watu wengine katika kesi ya uhaini. Kwa mujibu wa maelezo yake, zipo jitihada za kuwaunganisha wanachama wa Chadema na wananchi wa kawaida kutoka maeneo ya Kibaha kwenda kwenye kesi ili kuimarisha mashtaka dhidi ya TunduLissu. Maria Sarungi alidai madai haya mazito, alitaja hili kama jaribio la kutunga ushahidi na kuweka pembeni uongozi wa upinzani. Alionya kuwa ujanja kama huo ni sawa na kusaka wachawi wa kisiasa unaolenga kuidhoofisha Chadema kwa kunyanyaswa na vitisho vya kisheria. Mtazamaji, ni kukumbusha kwamba haya si maneno yangu au matamshi yangu. Kama unavyotazama chapisho hilo ama screenshot hiyo kwenye screen yako, hilo ni chapisho lake Maria Sarungi kupitia mtandao wa kijamii wa X ama Twitter. Unaweza kupiga pause na kusoma taarifa hiyo nzima. Wasiwasi wa Maria Sarungi unalenga zaidi kile anachokiona kama mwelekeo wa kutatiza wa kubuni au kupanua ushahidi katika kesi nyeti za kisiasa. Alidai kuwa serikali inajihusisha na kile alichokitaja kuwa ni kutafuta uhalali, zoezi ambalo halina msingi wa kweli bali kutaka kuunda simulizi ambayo ingemtia hatiani TunduLissu. Alitoa mifano ya watu wa Kibaha kuhusishwa ghafla na kesi hiyo, wakihoji mantiki na haki ya kuwavutia wananchi ambao wanaweza kuwa na uhusiano mdogo au hawana kabisa na tuhuma hizo. Kwa maoni yake Maria Sarungi kupitia mtandao wake wa kijamii, hii ilikuwa kidogo kuhusu haki na zaidi kuhusu manufaa ya kisiasa. Alionyesha maoni kwamba mbinu kama hizo huongeza tu kutoaminiana kwa umma katika taasisi za serikali na kuonyesha nia ya kumiliki mfumo wa haki dhidi ya sauti za upinzani. Mwelekeo mwingine wa ukosoaji wa Maria Sarungi unahusisha uaminifu wa mashahidi wa siri katika kesi hii ya uhaini ya TunduLissu. Alipendekeza kuwa baadhi ya mashahidi hawa walikuwa tayari wameshindwa kutoa ushahidi wa kuridhisha na kwamba uaminifu wao ulikuwa unazidi kushukiwa. Alionyesha imani kwamba serikali inakabiliwa na ushuhuda dhaifu kama huo, sasa inajitahidi kuimarisha kesi yake kwa kuvuta watu wapya ili kuunga mkono simulizi inayoporomoka. Kulingana naye, aliwataja zaidi watu kama vile Mafwele ambao majina yao yalijitokeza mara kwa mara katika mashtaka hayo kama kielelezo cha jinsi mashtaka yalivyoonekana kidogo kuhusu ushahidi halisi na zaidi kuhusu kurudiwa kwa madai. Kwake Maria Sarungi, hii iliwakilisha muundo mpana wa kesi za kisiasa ambapo wingi wa mashtaka hubadilishwa kwa ubora wa ushahidi. Kauli za mwanaharakati huyo zinaonyesha wasiwasi mkubwa kuhusu hali ya kisiasa nchini Tanzania. Wapinzani na wafuasi wao wanahoji kuwa kesi ya uhaini sio tu kuhusu TunduLissu kama mtu binafsi, bali inahusu mustakabali wa ushindani wa kisiasa na demokrasia ya vyama vingi nchini. Onyo hili la Maria Sarungi kwa Chadema lina uzito kwa sababu linaambatana na hofu ambayo tayari imetanda miongoni mwa wanachama wa Chadema na makundi ya asasi za kiraia. Pendekezo kwamba mamlaka za serikali zinaunda ushahidi au kujaribu kuwatia nguvuni raia wa kawaida huzua maswali kuhusu umbali ambao serikali iko tayari kufikia ili kuwatenganisha wapinzani wa kisiasa. Kwa watazamaji wengi, kesi hiyo imekuwa zaidi ya vita vya kisheria, ni mtihani mdogo kwa dhamira ya Tanzania ya haki, uwazi na wingi wa kidemokrasia. Katika ujumbe wake, Sarungi hakuangazia tu matendo ya serikali, bali pia alielekeza maneno yake ya tahadhari kwa viongozi wenyewe wa Chadema. Aliwataka viongozi wakuu wa upinzani kama vile John Heche, Aman Golugwa na Zitto Kabwe kuwa makini na kuepuka kutumbukia kwenye mitego ya kisiasa iliyopangwa kudhoofisha chama hicho. Wito wake wa kuwa waangalifu unaonyesha utambuzi wa hatari zinazowakabili viongozi wa upinzani kulingana naye katika mazingira yenye mashtaka mengi ya kisiasa. Kwa kuwashauri kulinda usalama wao na kuwa waangalifu, alisisitiza uzito wa vitisho anavyoviona. Kulingana na Maria Sarungi, onyo hili licha ya kudokezwa pia linatumika kama mwito wa hadhara kwa upinzani kuimarisha mshikamano wake wa ndani katika kukabiliana na shinikizo kutoka nje. Zaidi ya uongozi wa chama, Maria Sarungi pia alitoa tahadhari kwa wanachama wa kawaida wa wafuasi wa Chadema. Alisisitiza kwamba watu binafsi lazima watangulize usalama wao. Nawe Kuingizwa katika kile alichotaja kama mipango ya serikali. Kwa maoni yake, kila mwananchi anayethamini demokrasia na uhuru wa kushiriki katika siasa ana wajibu wa kukaa macho na kujilinda dhidi ya ghilba. Hata hivyo, matamshi yake yanaweza kusomwa kama utambuzi wa hatari pana ambazo raia wa kawaida hukabiliana nazo wakati michakato ya kisiasa na kisheria inapounganishwa. Hofu ya kuhusishwa kwa uongo katika kesi za watu mashuhuri haina msingi katika jamii zenye mgawanyiko wa kisiasa kulingana naye. Na ujumbe wa Maria Sarungi pia unaonyesha ufahamu wa wasiwasi huu wa kimsingi ndani ya Tanzania. Kuingilia kati kwa mwanaharakati huyo Maria Sarungi kumeibua mjadala mpya kuhusu hali ya haki na demokrasia nchini Tanzania na mitandaoni. Madai yake yanazungumzia suala kubwa zaidi ambao kulingana naye ni mtazamo kwamba mfumo wa haki unalengwa kutimiza malengo ya kisiasa. Ikiwa ni kweli, vitendo kama hivyo vitadhoofisha uhuru wa mahakama na kudhoofisha utawala wa sheria. Wakati huo huo, utata huo unaonyesha udhaifu wa uaminifu kati ya wananchi na taasisi za serikali. Kwa kesi muhimu kama hii ya TunduLissu, pendekezo lolote la ushahidi wa kubuni au upotoshaji usiofaa unaweza kuwa na matokeo ya kudumu kwa imani ya umma. Kwa wafuatiliaji wengi, suala si tu kwamba TunduLissu ana hatia. Kwa wafuatiliaji wengi, suala si tu kwamba TunduLissu ana hatia au hana hatia, bali iwapo mchakato wenyewe unaweza kuaminiwa kutoa haki bila upendeleo. Wakati Tanzania ikiendelea kutazama matukio yanayoendelea katika kesi ya uhaini, kauli hii ya Maria Sarungi inaleta uharaka mpya katika mjadala mkali ambao tayari umeshaanza. Maneno yao yatatumika ama yanatumika kama shutuma na onyo, shutuma kwamba serikali inapotoka na kuingia katika vitendo visivyo halali, na onyo kwamba raia na viongozi wa upinzani lazima wawe macho dhidi ya hila za kisiasa. Hatarini ni zaidi ya hatima ya TunduLissu au bahati ya Chadema. Kilicho hatarini ni uaminifu wa mfumo wa haki, udhabiti wa ushindani wa kidemokrasia na uwezo wa raia kuamini kuwa sauti na haki zao zinalindwa chini ya sheria. Kulingana na Maria Sarungi, uwiano kati ya haki na siasa umeonekana kuwa mpole sana, na uchaguzi utakaofanywa katika miezi ijayo hivi karibuni utachagiza sio tu matokeo ya kesi moja, lakini mustakabali wa utawala wa kidemokrasia nchini Tanzania. Mwishowe, uingiliaji kati wa Maria Sarungi unawakumbusha Watanzania kwamba mapambano juu ya kesi ya TunduLissu hayaishi kwenye chumba cha mahakama, inaenea katika nyanja ya umma. Hata hivyo, katika maisha ya kisiasa na katika hesabu za kila siku za usalama, uaminifu na matumaini ya siku zijazo za kidemokrasia. Ni hayo tu mtazamaji ambayo nimekuandalia katika ripoti ama habari hizi, na ningependa kusikia maoni yako kuhusiana na madai haya ya Maria Sarungi kwa Chadema na serikali. Na vile vile mtazamaji, na kuomba kwa moyo mkunjufu na wa dhati nibonyezee alama ya like chini ya video hii, kisha nibonyezee neno subscribe na alama ya kengele chini ya video hii upande wa kulia. Ukifanya hivyo itakuwa kama malipo yako kwangu na itakuwa vile vile umenisaidia kwa sana. Mtazamaji, pia tukitamatisha habari hizi, nibonyezee kiboksi hicho kwenye screen yako, kitakuelekeza katika video ama taarifa zetu mpya ambazo zinajiri na ambazo ni za hivi punde katika mitandao ya kijamii ndani ya nyanja ya kisiasa.